Manake mi briefing zangu mnazifahamu, ni yale mambo yetu tunatekeleza, ndege ziko ngapi leo hayahusiki hayo. Manake naona wengine mshajiandaa, treni imefikia wapi, SGR. Hiyo tutaitana siku nyingine. Kwa leo nasimama hapa kama mtaalamu au mtu wa burudani. Nikiwa kama katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na nyuma yangu mnaona tuna wasanii wetu muhimu sana, kioo cha jamii, lakini ambao kwa namna moja au nyingine pia ndio wanaisemea sana nchi yetu kupitia sanaa. Sasa tumekuja kuitaarifu rasmi Tanzania na kuitaarifu rasmi Afrika na kuitaarifu rasmi dunia kwamba Jumamosi tarehe 26 mwezi huu wa 12, ambao ni kesho kutwa tu, tuna jambo letu kubwa sana. Nafahamu dunia inajua, Afrika inajua na Watanzania pia wanajua. Lakini tuko hapa leo kuwathibitishia kwamba kile mlichokisikia kinachoitwa Serengeti Music Festival hatimaye kinakwenda kuwa. Maandalizi yote yamekamilika. Ukianza kupita leo pale uwanja wa Uhuru utaona watu wa kwenye final touches, stage zimeshakaa sawa, yanamalizika tu mambo mawili matatu, lakini maandalizi kwa ujumla yako vizuri. Ni tamasha kubwa sana ambalo kwa mara ya kwanza serikali kupitia wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inashirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo wasanii wenyewe na actually wasanii kwa mawanda yote. Kuna wasanii wa muziki, watu wa filamu, watu wa sanaa mbalimbali za kuchonga, kuchora, maproducer, ma DJ. Ndio maana pia mnamuona hapa kwenye list, nafikiri yuko DJ mkongwe mzee wetu, sijui kama anakubali kuitwa mzee lakini Bon Love, mtu mmoja mujarab sana katika historia ya muziki wetu wa Tanzania. Watu kama hao. Kwa hiyo ni tukio linalokwenda kuwakutanisha na kuwaunganisha wadau karibu wote wa sanaa, lakini ni tukio linalokwenda kuwaunganisha Watanzania wote. Tunachokisema ni kwamba tarehe 1 Julai nchi yetu iliingia kwenye uchumi wa kati, na katika mkutano wangu na wanahabari kule Dodoma hiyo siku nilisema kwamba uchumi wa kati maana yake ni kazi zaidi, kwa hiyo Watanzania watapata fedha zaidi. Sasa sisi pia tumejiongeza kwenye uchumi wa kati kwamba kwenye huo uchumi wa kati lazima pia watu wale burudani zaidi. Kwa tamasha la Serengeti ni tamasha pia la kwanza tangu nchi ingie uchumi wa kati ambalo linakwenda kuonyesha mkishapiga kazi sana mje mburudike, msio na stress. Kwa hiyo huo ndio muktadha mwingine wa tamasha la Serengeti. Lakini tamasha la Serengeti pia tunakwenda kuasisi na kurasimisha uhusiano wa karibu sana kati ya sekta zetu mbili, sekta ya sanaa na sekta ya utalii. Tunapozungumzia Serengeti, mnafahamu ni hifadhi yetu kubwa sana ya muhimu sana nchini. Karibu tuzo zote hifadhi yetu ya Serengeti Afrika na duniani inachukua. Ni kivutio kikubwa sana. Kwa tunakwenda kutumia pia sanaa kuasisi ushirikiano wa karibu sana kati ya sanaa na sekta ya utalii. Na huko mbele you never know, siku moja nilikuwa nawatania hapa wadau wangu, siku moja you never know. Sasa tukapiga bonge ya concert katikati pale ya Serengeti. Simba wenyewe wakatulia, chui wakatulia, tembo wakatulia. Sasa hilo tutaona. Mipango mikakati inasemaje? Ehe, lakini huo ndio muktadha mkubwa wa hili tamasha, na nimesema maandalizi yanaendelea kukamilika, tuko vizuri. Lakini pia hili tamasha tunaliunganisha, maana pia msisahau tarehe 26 mwezi huu, kesho kutwa, ni pale uwanja wa Uhuru kwa kiingilio kidogo sana cha shilingi 5,000.
Moyo mfundo si kwa kung'ara nyota za watenzi wa matendo, ndio tarehe 26 pale uwanja wa Taifa. Asanteni sana.
Kama Mpoto kamaliza kila kitu, si ndio? Mimi naongeza tu kwamba tarehe 26 ambayo ni kesho kutwa tu, sio mbali, watu tujitokeze, wajitokeze kwa wingi, burudani itakuwa ni ya kukata na shoka. Na mimi binafsi nitasema hivi, kazaliwa mfalme. Yaani ingekuwa ni enzi za kabla Biblia haijaandikwa tungesema kwamba kazaliwa mtoto ambaye atakuja kuwa mfalme. Mimi nina uhakika tamasha hili linakuja kuwa ukombozi mkubwa wa sanaa yetu, kwa sababu kwanza limezingatia nyakati zote za sanaa yetu. Unajua sanaa Ili wanasema ili ujue unakoenda ni lazima ukumbuke ulikotoka. Hili tamasha limekumbuka tulikotoka, limethamini kuanzia wasanii wa mwanzo, wasanii wa kati na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Mimi binafsi nitakuwepo tarehe 26 uwanja wa Uhuru, lakini pia nitakuwepo Bagamoyo tarehe 27. Nawakaribisha sana. Sina mengi ya kuongea, asanteni sana.